Yameporomoka. Wazazi, tutumie nafasi hii tulionayo mwaka huu kuwalea watoto wetu katika maadili ya kumpenda Mungu. Tusiwache watoto katika tabia za kuokota okota kwa mitaani. Mashuleni ukienda huko unakuta mambo ni mabaya. Mtoto wako akienda shuleni akirudi, jaribu kumwangalia, mwoji. Usimwache tu akazurura zurura ovyo. Angalia na rafiki aliye naye ni wa namna gani. Angalia vitu anavyoangalia kwenye TV. Usizoe kumpa simu yako ya smartphone. Pia tuangalie tunavyoishi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaharibu mazingira kupita maelezo. Mazingira yetu tunayaharibu, tunakata miti ovyo.
Mungu atusaidie, roho ya ubinafsi tuipunguze, kama sio kuiacha kabisa. Tuwaone wenzetu ni bora kama sisi. Tukitangulizana mambo yatakaa sawasawa kwa mwaka wa 2023, na utakuwa ni mwaka wa baraka kwetu. Tuzidi pia kuombeana, tukigeuza na kuyafanya makanisa yetu kwamba si mahali pa majungu, lakini pawe ni mahali pa kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu.
Hali ya mmomonyoko wa maadili ni mbaya sana kwa jamii yetu sasa. Hali ni mbaya sana. Hali ya mmomonyoko ya maadili, watoto wanafanya vitu ambavyo havielekei kufanywa wala haviruhusiwi kufanywa na watoto wadogo. Sisi kama wazazi tunawashauri wazazi wote waweze kuwalea watoto katika maadili mazuri kama zamani, kutokuwapa watoto simu, kutowapa watoto kuzurura bila kuwa nyumbani wakati wote.
Sasa mmomonyoko wa maadili unaendelea kukua. Sasa ni jukumu la wazazi na waangalizi kuchukua tahadhari kwamba kutokuwapatia simu zile za mikononi. Kama kuna mambo ya kujifunza ya muhimu, ni vyema mzazi akasimamia.